Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali ibn Mbwana, kama ulivyotoa maelekezo mnamo mwezi Mei mwaka huu kwamba tuandike kitabu ambacho kitakuwa kina taarifa sahihi na zitakazoonyesha picha za yale ambayo uliyoyafanya tangu ulipoanza kufanya kazi hii Juni 2015 mpaka sasa hivi. Hiki hapa Mheshimiwa Mufti ni kitabu ambacho kina taarifa hizo ambazo nitakupa, kikiwa na sehemu 16 zikionyesha yote yale ambayo uliyoyafanya katika huu muda wa miaka 7. Na Mheshimiwa Mufti, kitabu ambacho kilicho kwenye mikono yako kina kurasa 464 pamoja na cover. Aina ya karatasi zilizotumika kwenye kitabu hiki ni glossy paper, ambapo cover ina gramu 300 na karatasi za ndani ni gramu 135. Design iliyotumika kwenye cover ni 3 dimension graph ambayo lengo lake ni kutomchosha mtu yote ambaye atakayetazama. Ukiangalia mbele huku kwenye kitabu huku utaona kuna logo ya BAKWATA. Ni aina mpya tu tumetengeneza maalum, lakini kuna picha ya kwako. Picha ya kwako unayoiona hapo, tumechagua picha ambayo ina kilemba cha asili kwa sababu unaonekana wewe unapenda vilemba vya asili ambavyo havijafungwa kisasa kisasa. Ni kilemba cha asili ambacho kinaonyesha heshima ya juu ambacho walikuwa wakikitumia Makuraishi huko nyuma, kabila tukufu. Yaliyoko humo ndani Mheshimiwa Mufti ni sehemu 16, yamegawiwa kwenye sehemu 16. Kuna sehemu ambayo inahusu mambo ambayo uliyoyafanya ikiwa na mwelekeo wa kujenga umoja na amani na ushirikiano baina ya Waislamu. Kuna sehemu nyingine ambayo inaeleza ushirikiano wako na serikali na taasisi zingine. Kuna sehemu nyingine ambayo ina safari zako za nje. Kuna sehemu ambayo ina safari zako za mikoani. Kuna sehemu ambayo inayoonyesha mambo uliyofanya katika kuendeleza elimu. Kuna sehemu inayoonyesha mambo uliyofanya katika kuendeleza uchumi. Kuna sehemu ambayo inayoonyesha mambo uliyofanya ya kijamii. Kwa ujumla kuna sehemu 16 kwenye kitabu hiki na yaliyomo kwenye kitabu yako 104. Kitabu hiki kina jumla ya picha 634 mheshimiwa. Kuna aya, yani paragrafu 558 na mistari line ziko 1985. Kitabu kwa ujumla kina maneno 56,417 kikiwa na herufi 238,232. Kwenye kitabu hiki Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, neno hili limekaririwa mara 957 na neno Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania limerudiwa mara 586 na neno uchumi ambalo ndio maneno yako ya muda mrefu limerudiwa mara 63, wakati elimu kwenye kitabu hiki imeandikwa mara 138. Kuna taarifa ndefu ambayo ina kila kitu kilichoko humu ndani imeonyeshwa hapa, ni kwa ufupi tu. Lakini zaidi ya hapo naomba nikujulishe kama ambavyo mimi kama Harith Othman Nkussa ni mwandishi maalum wa Mufti wa kwanza, sio Tanzania tu lakini katika maeneo mengi. Lakini kitabu kama hiki nimefanya utafiti sana kwa sababu nilikuwa natafuta kuiga. Lakini nimegundua katika bara la Afrika hakuna mufti mwingine ambaye ana kitabu ambacho kina profile ya namna hii. Kwa hiyo kitabu hiki kitakuwa ni dira pia kwenye upande huo. Na naamini kwa maelekezo yako Mheshimiwa Mufti, kitabu hiki kimeundwa ili kuwawezesha mashehe wa mikoa, wa wilaya, wa kata na maimamu wa msikiti kufahamu thinking style ya kwako, ili mipango yao basi iendane na fikra zako ili kuleta umoja wa kimipango humu nchini. Lakini kitabu hiki pia kitawawezesha kuwafahamisha viongozi wa taasisi nyingine yale unayoyafanya. Kuna mambo mengi humu ndani, na kwa hiyo yote uliyofanya tangu siku ya kwanza ulipoteuliwa kule Bagamoyo mpaka jambo la mwisho lililo kwenye kitabu hiki ni tuzo uliopewa kule Misri. Ukifungua mwisho wa kitabu utaona kwamba jambo la mwisho lililoko hapa ni tuzo uliopewa kule nchini Misri. Ndio jambo la mwisho, na hapa nyuma utaona ni ile Mufti MDF iliyozinduliwa kule Singida. Yote haya msomaji wa kitabu hiki atapata picha halisi hata kama alikuwepo vile kwenye safari yako ya uongozi wa hii miaka 7. Mwisho, Mheshimiwa Mufti, nashukuru sana kwa kuwa ulinipa mimi kazi Ya kufanya mradi huu, lakini nashukuru sana Alhaji Bagwan Jumbe kwa sababu alisimamia muda mwingi katika kuhakikisha kila kitu kinakwenda kama kilivyo na kuwa taarifa zilizoko humu ndani ni sahihi. Miongoni mwa mambo yaliyoko humu kuna viambatanisho, kuna vibwagizo tofauti na zile maudhui nilizosema. Miongoni mwa viambatanisho humu, Mheshimiwa Mufti, ni orodha ya viongozi wote wa BAKWATA wa makao makuu. Mtu atakayeshika kitabu hiki atawajua wote mmoja baada ya mwingine, kuanzia wadhamini, baraza la ulama, wajumbe wa halmashauri kuu, maafisa wote, wakurugenzi wote atawajua. Lakini pia atajua mashehe wa mikoa, makatibu wa mikoa, atawajua wenye viti wa mikoa, makadhi wa mikoa, makatibu wa makadhi wa mikoa, atawajua makatibu wa mabaraza ya mashehe wa mikoa yote humu nchini. Kwa hiyo atakuwa ana Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kwenye mikono yake, atapata yote yaliyofanyika, lakini atawajua waliofanya. Na katika kuleta ushirikiano, Mheshimiwa Mufti, humu tumetumia system moja ambayo hatukufanya duplication. Yaani kama tukio la uchumi umeonekana ukiwa na Alhaji huyu, basi tukio la elimu hatuonyeshi lile ambalo ulikuwa na huyu, tunaonyesha lile ambalo ulikuwa na mtu mwingine, ulikuwa sehemu nyingine. Kwa hiyo utaona ushiriki wa mashehe wa mikoa karibu wote huku wameshiriki humu, wapo. Mashehe wa wilaya utawaona wapo, makatibu wa mikoa wote utawakuta humu, na viongozi wa serikali karibu wote uliokutana nao Mheshimiwa Mufti utawakuta wapo humu ndani, ili kujenga. Na viongozi wa taasisi zote za Kiislamu humu nchini wapo humu ndani. Yaani kama ameshiriki kwenye tukio hili, kwenye tukio lingine tunaweka mwingine, ili mradi kujenga ukaribu na uwiano.
Uwiano.
Kwa kila mmoja akishika kitabu ataona kinamhusu.
Ndio.
Kila atakayeshika ataona kinamhusu na yeye yupo humu ndani na amezingatiwa. Mwisho, Mheshimiwa Mufti, naomba kuwasilisha sasa ili baada ya hapo kazi iendelee ya kuduplicate kitabu hiki ili kukifikisha kwa viongozi wote wa BAKWATA na wa taasisi mbalimbali na viongozi wa serikali, na ningeomba pia kifike kwa Baraza Kuu, Baraza la Waislamu Kenya, Uganda, Angola, Kongo na nchi zote za jirani, na kwa marafiki zako wote walioko Mashariki ya Kati na hata maeneo mengine. Wabillahi at-tawfiq.
Ni washukuru sana na hasa nikushukuru wewe kwa kazi kubwa ulioifanya ya kuweza kukusanya taarifa mbalimbali za historia ya Mufti tangu kuingia katika madaraka na mpaka kipindi hiki ambacho tuko sasa hivi, na kufuata mwongozo niliokuwa nimekupa mwanzoni kwamba kusanya habari ili kuweza kupatikana kitabu ambacho kitawapa watu nafasi ya kuweza kujua kile ambacho tumekifanya na yale ambayo tunakusudia kufanya katika masuala ya uongozi, katika masuala ya kuliimarisha baraza, katika masuala ya kuleta mambo ya maendeleo, elimu, uchumi na mengine mengi ambayo tunayapanga katika baraza katika kipindi hiki, na mageuzi ambayo tumeyafanya katika baraza ukilinganisha na wakati wa mwanzo wa baraza na wakati huu tuliokuwa nao sasa hivi katika baraza, na kuonesha dira ya kwamba tunakwenda wapi. Hii ilikuwa ni kazi moja kubwa ngumu nzito ambayo imekuchukua muda mrefu tangu nimekwambia, lakini si muda mrefu kutokana na kazi ambayo kwamba umefanya. Mimi ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ninakupongeza sana wewe na ambao umeshirikiana nao wakina Bagwa Njumbe na wengine wengi katika ofisi yako kuhakikisha kwamba kitabu hiki kimekamilika katika kiasi hiki. Na kwa kuwa hili ni toleo ambalo umelitoa ile mwaka 2015 mpaka 2022, na bado tunaendelea na mambo mengine, na wewe kazi yako ni ya uandishi wa habari na uandikaji wa vitu kama hivi, utaendelea kutunza kumbukumbu za mambo mengine yatakayokuja ambayo kwamba nayo yatahitajika kwa Waislamu wapate kuyaona yanafanyika. Hili jambo kwanza pekee yake ambalo umelibuni na kulifanya ni jambo la pekee ambalo halijawahi kufanywa katika baraza hata siku moja. Huko nyuma wamepita wazee wangu mbalimbali, amepita Mufti Sheikh bin Juma bin Hemed ambaye kwamba ni mufti wetu wa mwanzo na ni mzee wangu, ni mwalimu wangu, na ndiye aliyekuwa ameniweza kunitayarisha ili asiweze amenitayarisha ili kuweza kuendelea na uongozi katika baraza. Lakini pia alikuja ndugu yangu almarhum Sheikh Isa Shaaban Simba, lakini hatukuwahi kufanya vitu vya namna hii. Lakini Mwenyezi Mungu amejalia taufiki na fikra mpya ya kuweza kubuni vitu kama hivi ambavyo vilitakiwa hata huko mwanzo viwepo. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana ambalo unastahili kupongezwa na kushukuriwa hasa na baraza Na kushukuriwa na viongozi kwa mambo kama haya mapya yaliyofanyika ambayo yanaleta msisimko, yanaleta ile emotion nyingine katika baraza, inaonyesha kwamba sasa baraza limekubali kufanya mapinduzi na mageuzi makubwa katika upande wa uongozi na katika upande wa kuliendesha baraza na katika upande wa kuonesha dira ya baraza, lakini na namna ya kuusimamia Uislamu katika nchi. Nadhani haya machache niliyozungumza, ni kuombee Mungu wewe na watu waliokuzunguka, na kuombea kazi yako iwe nzuri na iendelee, isiwe ndio tumemaliza hapa, iwe ni kazi ambayo inaendelea, kwa sababu kuna mengi ambayo tunakusudia kuyafanya na Mwenyezi Mungu atupe taufiki yaweze kukamilika. Na mbele ya mashahidi Sheikh Bakir Qasim bin Juma Foundation na Sheikh Kibakuli hapa, Salum Masud Kibakuli, ambaye kwamba tunaye na Sheikh Bagwan wameshuhudia tukio hili. Makusudio makubwa sio ria, makusudio makubwa sio kuwaonesha watu amali zetu, makusudio makubwa ni kutaka kuonyesha Uislamu unatakiwa uongozwe namna gani na watu washike njia za namna gani. Kama unavyojua, sisi tumeanza kutengeneza taratibu za kuwaweka watu pamoja, kujenga mshikamano, kujenga umoja. Hili ni jambo ambalo ni kubwa tumelifanya, na bila shaka kuna mtu mmoja anaitwa Rajab Katimba angekuja hapa na yeye akaja akaonekana katika picha, anashuhudia huyu ni mtu wa taasisi nyingine na ni katika watu wanaharakati, lakini bado tumekuwa nao katika masuala mbalimbali ya kujenga Uislamu. Hii ni kuonesha namna gani sisi tunataka tutengeneze Uislamu wenye utuvu na utulivu, na Uislamu wenye kuweza kuleta amani na mshikamano katika jamii yetu ya Kiislamu, kwa sababu Uislamu ni amani, Uislamu ni namna ya kushikamana. Ndio maana aya kubwa ndio ile ile, wa'tasimu bihablillahi jami'an. Unaweza ukafasiri hata mijaladi 800 katika kuifasiri neno wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ndio maana siku moja nawaeleza sana watu katika hili kwamba Mwenyezi Mungu aliposema wa'tasimu bihablillahi jami'an ilikuwa inatosha, lakini mbele akasema wala tafarraqu, ilikuwa hakuna haja kusema wala tafarraqu. Ile wa'tasimu bihablillahi jami'an inaashiria moja kwa moja kwamba ikiwa mnaamrishwa kuwa na mshikamano na umoja, maana yake hamtakiwi kufarakana na kugombana. Lakini bado Mwenyezi Mungu mbele akatia taakid, akasema wala tafarraqu, wala msifarikiane, msigombane, msitengane, mwe kitu kimoja. Mbele nyingine akasema mwe ndugu, na akasisitiza katika aya nyingine innamal mu'minuna ikhwa. Yote ni katika kujenga kwamba Uislamu kumbe ni chombo ambacho kinawatengeneza watu wawe ndugu wamoja. Na nilikuwa nikifasiri aya hii siku zote al-ikhwa kwamba ni plural ya neno akh. Akh maana ndugu, ikhwa ni ndugu wengi, au ikhwan ni ndugu wengi. Lakini Mwenyezi Mungu hakutumia ile ikhwan, ametumia neno ikhwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wa lugha wanatuambia neno ikhwa ni kuashiria kwamba ni ndugu wa toka ntoke, baba mmoja mama mmoja. Ikhwan ni ndugu tu, lakini atakuwa ndugu baba mmoja mama mbalimbali, au mama mmoja baba mbalimbali. Lakini ikhwa ni ndugu wa baba mmoja mama mmoja. Sasa Mwenyezi Mungu anaashiria kwamba Waislamu ni ndugu kama vile alivyo mtu na ndugu yake aliyezaliwa naye baba mmoja mama mmoja. Na ndio maana leo namuona hata Sheikh Rajab Katimba yuko hapa na kuna wengine ambao wako. Hii ni kuonesha kwamba ndio sera tuliyoamua na dira tuliyokuwa nayo kwa ajili ya kujenga Uislamu wa pamoja, kuwa na mshikamano na kuhakikisha maendeleo katika Uislamu. Inshallah, baada ya kuzungumza haya, Mwenyezi Mungu atupe taufiki na tujalie tuweze kuliendesha baraza vizuri, tuweze kusimamia Uislamu katika nchi yetu vizuri, tuweze kujenga mahusiano baina yetu sisi na viongozi wengine hata wa dini nyingine, tuwe nao vizuri katika kujenga amani na utulivu katika nchi yetu, lakini vile vile kuisaidia serikali na taifa kuhakikisha kwamba serikali inafanya kazi zake kwa mujibu wa taratibu zao bila kupata usumbufu kutoka katika watu wa dini, bali watu wa dini wanakuwa kwao ni msaada mkubwa.
Amin. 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 Amin.
Wallahu waliyu tawfiq. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.